Show your love for the only MCA from Nairobi. Give it up for MCA Tricky.
Twende. Hey! Kata! Geukia mwenzako mwambie tricky sana. Geukia mwingine mwambie tricky zaidi. Walai. Wa! Yellow edition. Churchill mwenyewe akatucheza amevaa indigo. Alijua tu maki matatu za shule zinafanana nyinyi. Mlijiuliza mbona Matiang'i alienda akakaa akasema anataka basi zipentiwe yellow na si blue ama green. Hapo ndo nilielewa wenyewe education is cumbersome. Hiyo ni ukweli. Mko ready kabisa? Yeah, mademu wa Nairobi ni watricky sana. Enda saa hii tao uende upate demu umuulize ungependa kudate mwanaume wa gani, usikie vitu atasema. Okay, mimi nataka chali mrefu na si mrefu sana, mdark na si mdark sana. Okay, si lazima six pack, la, bora kuwe na mandevu. In short nataka Rick Ross. Umesikia Rick Ross anakuja? Usichezee mademu, mademu analipa 10,000 kwenda kuona kitambi. Na stove ni 150 bob pale River Road. Umeona? Na lakini wanafaa wajue, ona Rick Ross sasa alitoa kitambi. Aliambiwa asijaribu kufika huku na kitambi yake. Aiache huko. Juu anaweza dunda huko airport na kitambi. Nyinyi mnadhani ni Rick Ross na kitambi, kumbe ni Miguna Miguna amefichwa hapo ndani analeta. Akaambiwa awache kabisa. Mnaona venye anafanana? Umetoa hiyo? Sasa kitambi iko, madevu ndio imebaki. Sasa Rick Ross na Joho difference ni kizungu. Si ndio? Unaona? Tofauti ni kizungu. Ona kwa tumbo yake inakaa dictionary. Ndio Rick Ross kabisa hapo. Lakini kama kuna watu wananibamba na hii mvua ni mademu. Mademu za unabeba pea ngapi za viatu sasa? Ati moja ya kutoka kwa nyumba kufika mpaka mat mahali iko. Ingine ya kuvaa kwa mat ndani mpaka ushuke ufike tao. Ingine ya kutoka tao mpaka kwa ofisi. Alafu ingine ya ofisi ndani. Hizo ni pea ngapi? You are impaired. Kadem viatu nyingi. Ushaiona wanaume sisi tunataka ati matope. Kadem akaogopangi matope juu kanajua kaona viatu. Ukaona venye tunashuka tao saa hii kwa mat, kanashuka hivi na matope nyingi. Kamesahau, kashafika tao mikono iko hivi juu mahali kametoka maji imekuwa huku. Kako hivi tu tao. Matope imefika kwa magoti, kanakaa matchstick ya kiberiti. Yaani hey. Mademu lakini nyinyi mnakuwaga wanoma. Eri, unajua mwenda wazimu tao chizi, sasa hivi venye mvua inaendelea. Anaweza kaa hapo mahali kando tu mahali anakaaga hivi, yeye na wazimu yake anaona mnapita na matope, matope, mnapita na matope hadi wenda wazimu yake inamwambia kwani kati yangu na hawa who got mad? Mpaka anashindwa. Kati yangu na hawa watu, lakini eli matope. Nani amevushwa maji saa hii? Watu wanavushwa maji pale Gikomba. Maji nyingi unaenda unapata inavuka na unalipia si bure. Nakumbuka siku moja tuliitwa tuendee mtu pale mbele ya Isiria hapo hivyo kunaitwa aje. Hey, changamkeni. Tukaingia kwa gari haraka ha kwa mat. Kwanza watu wenye walikuwa kwa mat wakashtuka. Kashangaa ni akina nani wameingia hapa. Wakaanza kuficha ficha simu huku kwa mifuko hivi. Ficha, Piento akasimama akawaambia acheni kuficha simu. Toeni simu nje ya vioo juu wenye wanaibaga huko wameingia hapa ndani. Mbona ufiche ndani na wenye? Tukaingia kwa mat, tukafika venue, mahali tunapenda kufanya kazi ya kuvusha. Kufika hapo, mteja mwenye tumeitiwa tuvushe kumbe ni mlevi. Ako maji, amezingirwa na maji. Ati amekaa hapo ameshika mkwaju, pombe imemdanganya ati yeye ni Moses wa Biblia. Anaweza chapa maji itawanyike apite. Kamwambia acha utoto wewe, huwezi kata maji na ushakata already. Tukaenda hapo lakini huyo mlevi ushaisaidia mtu, tukaenda tukamuuliza wewe utatulipa? Mlevi ni nani? Akatuambia enda walipa chenye mnataka. Uko na ngapi? Kwambia niko na 10K.
Kajua bas hata hiyo 10K dakika haikutuisha. Teke teke tukamwekelea huko hii side nyingine. Wala kufika hapo tunamwambia ya basi ekelea malipo hapa. Kaingia kwa mfuko akatoa simu, tukajua bas hapa tunatumiwa na simu. Kutoa simu, kumbe mlevi anatuonyesha akona 10K followers Instagram. Ana hata shilingi hivi. Hizo tuliachana na hiyo ya ati oh, kuvusha hapa ati ligi kidogo. Kwanza akina Piento sasa hivi wameongeza cheo. Siku hizi wananiambia ati oh, wanataka sasa waanze kuitwa MCA. Mimi nitafute jina lingine. Mnataka nijiite nani? Ati? Nitoke MCA niende? Ati deputy? Ndo nikule mali ya umma alafu nikule umma yenyewe. Barikiweni sana.